Kusema ati Ruto anaua watu, hiyo ni uongo, kwa sababu wale walitangulia kuua watu walikuwa nyinyi.
Kenyatta.
Kenyatta alitangulia kuweka Mbuya chini. Mbuya 1969 mwezi wa 7 tarehe 5 Jumamosi
Anajua iko pale.
Akalala chini.
Iko
Hakukuwa Ruto. Na yeye tuseme nyinyi ndio mmefundisha basi Ruto kuua. Miss Argwings Kodhek ndio lawyer wa kwanza katika Kenya. Hakuna lawyer mwingine aliingia hapo. Anakunywa pombe na mnajenga mpango, akishalewa mnanyonga yeye na mnaweka kwa gari na mnasukuma kwa shimo, mnasema ati alipata accident. Hiyo ilikuwa mambo yenyu. Wewe Mlima Kenya ndio nakwambia. Kama Ruto anaua, nyinyi ndio mmefundisha Ruto kuua. Hakuna mtu mwingine.
Mugabe
Mugabe Were. Nyinyi ndio mliua. Odhiambo Mbai wakati ya Kibaki. Nyinyi ndio mliua.
Sando.
Sasa mambo ya kusema ati Ruto ni muuaji, hapana paka yeye matope. Nyinyi ndio mlifunza yeye wanaua namna hii. Wacha iendelee. Ronald Ngala 1972 Desemba tarehe 24, ati mara nyuki ndiye imeingia kwa gari, oh mara swara ndiye ilikuwa nakata barabara. Nyinyi ndio mliua. Watu ya Mlima Kenya nyinyi. Sasa kwa hivyo tuseme Mlima Kenya na Rift Valley wote ni wauaji. Mimi naongea two term. Upende usipende ni two term. Mambo ya kusema ati Ruto anaua watu, hiyo ni uongo, kwa sababu wale walitangulia kuua watu walikuwa nyinyi.
Anza na Kenyatta. Nani? Kenyatta.
Kenyatta alitangulia kuweka Mbuya chini. We sema kama ni uongo. Wewe mtu ya Mlima Kenya. Mbuya 1969 mwezi wa 7 tarehe 5 Jumamosi
Anajua iko pale.
Akalala chini.
Iko
Hakukuwa Ruto. Na yeye tuseme nyinyi ndio mmefundisha basi Ruto kuua. Tukitoka hapo, Miss Argwings Kodhek ndio lawyer wa kwanza katika Kenya. Hakuna lawyer mwingine aliingia hapo. Anakunywa pombe na mnajenga mpango, akishalewa mnanyonga yeye na mnaweka kwa gari na mnasukuma kwa shimo, mnasema ati alipata accident. Hiyo ilikuwa mambo yenyu. Wewe Mlima Kenya ndio nakwambia.
Niko hapa.
Nasikia?
Inaniingia kama dawa.
Hapa tukirudi nyuma 207 Naivasha kuna mzee ambaye anaitwa Ndege, watu yake 11 walichomwa ndani ya nyumba, walikuwa nyinyi
Watu wa mlima.
Watu ya mlima. Sasa nataka kuambia nyinyi ukweli, hapana kuja sema ati Ruto anaua. Ruto, kama Ruto anaua, nyinyi ndio mmefundisha Ruto kuua, hakuna mtu mwingine.
Mugabe
Mugabe Were, nyinyi ndio mliua. Odhiambo Mbai wakati ya Kibaki, nyinyi ndio mliua.
Sando.
Sasa mambo ya kusema ati Ruto ni muuaji, hapana paka yeye matope. Nyinyi ndio mlifunza yeye wanaua namna hii. Wacha iendelee. Hakuna mambo ya kusema mkuki ni tamu kwa nguruwe na kwa binadamu ni uchungu. Hiyo ni uongo. Nikimalizia, Ronald Ngala 1972 Desemba tarehe 24, ati mara nyuki ndiye imeingia kwa gari, oh mara swara ndiye ilikuwa nakata barabara. Nyinyi ndio mliua. Watu ya Mlima Kenya nyinyi. Kama mnasema mambo ya mauaji ati Ruto anaua, hata nyinyi ndio wauaji wale namba 1.
Sema ukweli. Endelea, endelea. Endelea.
Anamalizia.
Anamalizia.
Sasa kwa hivyo tuseme Mlima Kenya na Rift Valley wote ni wauaji. Hapana kwenda paka mtu mmoja matope.
Lakini kuna mwingine.
Nasikia? Kwa hivyo wanasema Mount Kenya iko juu sana. Kwa hivyo.
Malizia, mimi nimesema kura zangu zile kubwa kubwa kubwa, two term President William Ruto Samoei, iye nampatia. Ampigi makofi, kwani Ruto ni mbaya kwa nyinyi? Ile mimi nataka kuongeza ingine, mimi najua wajadao hata kubali, lakini mimi nakubali hiyo itafanyika. Kura yangu si ya kujificha. Gavana wa Nairobi 2027 na ambao anaitwa nani? Mr. Gakuya, MP wa Embakasi North, akiwa gavana wa Nairobi. Upende sipende, kura ni yake.